Ladies and gentlemen, Kikuyuni Member of Parliament KIMANI ICHUNG'WA is now claiming in a funeral that the person behind the abductions of young youths is none other than former Deputy President Geoffrey Rigathi GACHAGUA. I don't know how you are seeing that thing, but according to me, hiyo ni uongo mtupu. Is a liar. That particular funeral of Moses Wetangula's mother was well planned, scripted to specifically do whatever things they wanted, and they managed it. Because you cannot tell me that in a funeral, mahali watu wanaomboleza, mtu anaweza simama broad daylight naambia viongozi hao wengine kwamba shame on them, what are those in a funeral, mahali watu wako na huzuni. In a funeral unapata mahali niliona kama hiyo funeral ni siasa tupu. Unaona kama funeral kiwanja mzima imejaa na watu wamevaa cape ya Ford Kenya. What are those? Is it a rally of politics or it is a funeral? Ile ilikuwa siasa ya kupanga. The only problem with KIMANI ICHUNG'WA is that hawezi akaongea Mlima Kenya just the way aliongea Bungoma. Remember, if I'm not wrong, the people buying those particular capes were paid a certain money to go and represent or to go and yell, to go and clap hands while KIMANI ICHUNG'WA is talking. Because you cannot tell me Bungoma County is just a neighboring Trans Nzoia County. So you cannot tell me the people of that region can just leave KIMANI ICHUNG'WA to just make noise in that particular funeral kuhusu Governor Natembeya. According to me, KIMANI ICHUNG'WA ameshaona kwamba watu wake wa nyumbani hawezi kuwa re-elected. So the only thing ni kupiga kelele away. I used to say in politics it is better ukosane na viongozi wenzako, lakini usikosane na wananchi. It will remain a grudge once and for all. The moment umekosana na wananchi, they will take that grudge to a certain level. Eri viongozi watakusamehe, lakini the moment KIMANI ICHUNG'WA hawezi simama kwa constituency yake na ongee na watu, lazima aende tu apige kelele nje ya county. That tells you that it will not be easy for him to be re-elected, kwa sababu yale maneno anasema ni uongo. The abductions of Kenyans are obvious. They are seen. The people abducting them, government knows. But this is a time KIMANI ICHUNG'WA anakuja anasema Rigathi GACHAGUA ndio ana abduct hawa watu ndio apate mileage. For what purpose? For what? Because ukiona wale walikuwa abducted, it is a cross. Kila mtu ako na njaa, kila mtu ako na huzuni, kwa sababu yale president alisema ama aliahidi hao youth amekataa kutimiza. Wakienda kwa barabara wanauliwa, wakiongea kwa media wanakuwa abduct. I don't think if Rigathi GACHAGUA is the man behind abductions in Kenya. That is wrong, KIMANI ICHUNG'WA. According to my observations, I fully observed that Kikuyu constituency will not re-elect KIMANI ICHUNG'WA as a member of parliament again. The ground is bad to him. It is either GACHAGUA mwenye alikosana na boss wake William Samoei Ruto, lakini akirudi nyumbani Watu wake wamempokea. They used to say home is a home, hata kama ni mbaya kiasi gani, nyumbani ni nyumbani. But ile kitu walikuwa wanataka kufanya kwa hiyo matanga ni ku neutralize hii mambo ya abduction. Wameona itawapeleka kwa shimo ile ingine yenye haijaonekana. Kwa sababu gani? Kuna wale wameshaua, kuna wale wamekuwa abduct already, wamekufa, so wamejishinda, watawaproduce aje? That is the problem. But just with time, as I used to say, things will fall apart in Kenya Kwanza administration. It will not survive because whenever they go, people are heckling. We confirm that the people or the youth attending that particular funeral of Speaker of the National Assembly Moses Wetangula, they are being paid. Because huwezi niambia utoke kwa nyumba yako na cap ya Ford Kenya, yet it is not time for politics. Masaa ya siasa bado hijafika. Masaa ya siasa hijafika kwa sababu we even don't have IEBC at the moment. Lakini this is a case whereby unapata kama matanga watu wanavaa cap ya a certain party. Moses Masika Wetangula alikuwa pia anataka kuonyesha William Ruto kwamba Bungoma is still intact in Ford Kenya. That is how they play those politics there. Then wanadanganya watu mchana jua ikiwaka, eti mwenye ana abduct watu ni Rigathi Gachagua. That is wrong. And this politics of playing with lives of young generation, it is so bad. If I'm not wrong, in 2020, in 2060 or 2050, we will not have a generation. Because if this generation wenye wanafaa wa form uongozi 2050 are being abducted right now and killed, and 19 years is a young person, at 20 years was just born in 2005, I mean, and is being killed. Ambition zake zimeenda hivyo. Then majority leader who is supposed to defend the constitution of Kenya is claiming that the person abducting people is not government. How can you believe in him? In him, I mean, if the majority leader in the National Assembly, who has the majority MPs, is the one criticizing, is the one dividing people. This campaign of abduction, this is the thing that almost everybody is seeing. Hakuna mwenye ako na track kama sio serikali. Ni serikali peke yake ndio iko na track ya kuabduct mtu. They are the people having the system. Why are they claiming that someone is also having his own system after the government? That is wrong. They know what is going on in this country. Lastly, I strongly believed that Kimani Ichung'wah anajaribu kuanza ukali zake yenye haitafanya kazi. Siasa yenye alipiga 2022 ni siasa ya propaganda tupu na alitumiwa. So anajaribu kutafuta loophole ili achaguliwe tena 2027, but I don't think. With those few remarks, thank you very much for watching my video. Let us meet in the next video.